Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi alladhi farada alaina siyama Ramadan linakuna minal muttaqin. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Salawatullahi wa salamuhu alayhi wa ala alihi wa sahbihi ajma'in wa ba'd. Watukufu wana darsa na wafuatiliaji wote wa darsa zetu. Leo hii inshallah tutaanza zile darasa za Ramadhani, yani masomo mbalimbali kuhusiana na mwezi mtukufu Ramadhani. Kwa vile kaida ya jambo likifika watu wanatakiwa wajiandae jambo lolote lile, kwa ni vizuri na sisi tukaweza kujifunza hukumu mbalimbali ambazo zinahusiana na funga ya Ramadhani. Na tunawasihi na tunashauri wale ambao wasikilizaji mafuatiliaji wa darasa hizi, kama wanacho kitabu chetu, mkarara wetu unaitwa Ramadhan ay mukhtasaru fi ahkami siyam. Nadhani watu wengi wanacho kitabu hichi, ni vizuri ambao wanacho kuweza kufungua kuweza kutufuatilia. Kitabu hiki kina au mukhtasari huu una juzu mbili. Hii ni juzu ya mwanzo inaitwa Ramadhan ay mukhtasar ahkami siyami, yani ufupisho juu ya hukumu za funga mbalimbali ambazo kila ibada tumewekewa kwa kuijua taaluma yake. Kwa ni vizuri kuweza kufuatilia darsa, huenda tukanufaika na chochote. Kwa bismillahir rahmanir rahim, tunaanza na mwanzo wa kitabu ambao ni utangulizi. Alhamdulillah, kila shukrani njema zinastahiki kwa Mwenyezi Mungu, wassalatu wassalamu na rehma na amani ala rasulillahi, zishukie juu ya mjumbe wa Mwenyezi Mungu, wa ala alihi, na juu ya ahli zake, wa sahbihi, na maswahaba wake, ajmaina, wote. Amma ba'du, ama baada ya shukrani hizo, ilikuwa tuko kwenye utangulizi. Fahadhihi risalatun wajizatun. Maneno ya mtuzi anasema huu ni ujumbe au barua. Risala ni barua kwa maana ujumbe, wajizatun mfupi kabisa, ni uliofupishwa, lakini ndani yake una makubwa sana ya msingi kabisa ambao Muislamu unatakiwa kuyafahamu. Fi bayani ahkami siyami, katika kubainisha hukumu za funga. Kwa sababu miongoni mwa matayarisho ya Ramadhani, istidad, maandalizi, ni mtu kujifunza hukumu mbalimbali za funga. Kwa vile ni ibada ya kiilmu, inatakiwa mtu kuijua, ajue kwa mambo haya funga inapanda daraja, kwa mambo haya funga inabatilika, na kwa mambo haya likitokezea hili nifanye nini. Tayari hapo eh? Kwa fahadhihi risalatun wajizatun, hii ni barua fupi, kwa maana ujumbe mfupi, wajizatun uliofupishwa, fi bayani ahkami siyami, katika kubainisha hukumu za funga. Au rattuha ladaikum, nimeuleta huo mbele yenu. Yani hii narudi kwenye hiyo ujumbe risala eh? Rajaan, kwa kutarajia, manfaatiha, manfaa yake, yani manfaa ya huo ujumbe, lilqariina, kwa wasomi au wasomaji. Kwa maneno ya mtuzi ambao anaeleza hivyo. Wa asalullah alazima, na namuomba Mwenyezi Mungu mtukufu, an yusliha liya niyya, aitengeneze kwangu mimi nia, kwamba ni nia njema. Wala tansauni, wala musinisahau, min swalihi duaikum, dua zenu njema. Tare, amin. Ni maneno ya mtuzi ambaye ameeleza, na kama tunavyojua kwamba mtuzi wa mkarara huu ni Sheikh Saidi Nyange ambaye amesha tutoka, na maneno ameweka wala tansauni min swalihi duaikum katika vitabu vyake vingi kabisa, wala msinisahau katika dua zenu njema, amin. Kwa hiyo baada ya kuzungumzia utangulizi huo, ameanza na aya Allah qala ta'ala, amesema Mwenyezi Mungu mtukufu, baada a'udhu billahi minash shaitani rajim, ya ayyuhalladhina amanu kutiba alaykumus siyamu kama kutiba ala alladhina min qablikum la'allakum tattaqun. Aya mashuhuri, aya nambari 183 ya Suratul Baqara. Allah alikuwa ndani ya aya hii anatoa message, ujumbe maalum kwa kuwahutubia wale wenye imani. Maana katika swali hili hakuwaita watu tu ya ayuhannasu, kwa sababu aghlabu annasu inajumuisha wote na si wote yofunga wanaoitaka. Kuna wengine hukimbia hata visiwani wakaenda zao mikoani huko, wakaenda wakala Ramadhani, ambao hawatoshughulikiwa ni mtu. Kwa hiyo qala taala ya ayyuhalladhina amanu, enyi ambao mlioamini, aya ambayo itatumika kama ndio dira, muongozo wa maswali yetu ya funga. Ya ayyuhalladhina amanu, enyi ambao mlioamini, Mungu anataka nini? Kutiba alaikumus siyamu, imefaradhishwa juu yenu nyinyi kufunga, kwa maana ile funga tayari hapa eh? Kutiba maana yake furidha, imefaradhishwa. Fi'lu kataba kwa Kiarabu ina maana mbili. Kataba asili hapa iko mabni majhuli. Kataba ameandika, Au amefaradhisha. Lakini kutiba iko kwenye mabni majhuli, kwa imefaradhishwa. Ni sasa na kusema furidha. Tayari hapo eh? Juu yenu funga kama kutiba, kama ilivyofaradhishwa, ala alladhina, juu wale ambao min qablikum, waliopita kabla yenu. Na msione kwamba labda ni nyinyi tu, kuna wenzenu huko umati mbalimbali funga na wao walitakiwa wafunge, japo kwa namna yao pengine ambayo inatofautiana na sisi kwa baadhi ya hali. Tayari hapo eh? Lengo ni nini? La'allakum tattaquna, ili mpate ucha Mungu. Kwa hiyo kumbe lengo kuu la funga ni kupata sifa ya nini? Ucha Mungu. Swali la kujiuliza, tumefunga miaka kadhaa, je, ucha Mungu tumeupata? Tayari. Na ni nini ucha Mungu? Takwa. Ucha Mungu, wanazuoni wengine wametafsiri takwa, ucha Mungu ni kama mtu kupita kwenye njia yenye miiba. Maana yake huwa anachagua mguu wake pa kuweka wapi, hakanyagi tu, si ndio? Maana yake wanamaanisha wanazuoni ni kuangalia yepi Mungu anayataka, yepi hayataki. Ile miba hakanyagi kwa sababu ndio yale muharamati aliyoharamisha Mungu. Kwa mtu akisema mimi ni mcha Mungu, atizame, je, anapotembea anapokanyaga, kwa sifa hii ni mafuhumu kubwa ambayo, je, anakanyaga popote au mahali maalumu? Maanake kwa ufupi wengine wametafsiri ucha Mungu ni kuyafanya yale aliyoamrisha Mungu na kujiepusha na makatazo. Hiyo ndio maana kuu ya ucha Mungu. Kwa lengo la funga maana yake ni sasa kwamba hii funga itatufikisha ni sasa kwamba tuyaache yale yakataza Mungu na tufanye yale aliyoamrisha. Ndio lengo la funga. Tushafahamiana hapo eh? Na hilo linakuwa linapatikana, lakini mara nyingi kwa wengine huwa halipatikani. Kwa sababu mtu akifunga anajizuia na ya haramu. Kwa ndio maana ikatoa ucha Mungu, anatoa sadaka. Yote ni jumla ucha Mungu. Wakala taala, kasa vile vile Mwenyezi Mtukufu, wa antasumu, na kufunga nyinyi, khairul lakum, ni bora kwenu. Ile ya mbali, kuna wale watu ambao labda wasafiri wako safarini. Kwa sababu kuna watu kwa mbele tutazungumzia watu wa kufunga. Kuna watu kufunga moja kwa moja wao hawastahiki kufunga moja kwa moja, wakifunga watapata dhambi kama wenye haidhi na nifasi. Lakini kuna watu wao wasafiri wana hiari, ikiwa safari haitompa mashaka, basi inachotakiwa hasa kama haitompa mashaka afunge. Lakini akiamua kwamba hata hatofunga, inaona kama ana ruhusa mbili, ruhusa ipo, lakini hata akiamua afunge, basi kama haitompa mashaka ile funga itaswihi na itakubalika. Na naona lakini ndo pamoja na kwamba ndo hii aya ikaja wantasumu khairul lakum, na kufunga ni bora kwenu. Mfano je, kama hawasafiri tuliosema, yeye ana ruhusa yule ya kufungua, lakini akamwa pamoja na safari yangu bila haitonipa tabu nafunga, basi kufunga ni bora. Tayari in kuntum taalamuna, kama nyinyi mnajua hiyo thamani ya funga, basi kufunga ni bora. Kwa wakala taala akasema vile vile Mwenyezi Mungu mtukufu, shahru ramadhana alladhi, mwezi wa Ramadhani ndio mwezi ambao unzila fihi alquranu, imeshushwa ndani yake nini? Qurani, kitabu ambacho ndio tumeletwa ni mwongozo kwetu kama atakavyozungumza. Hudan linnasi, kwa ajili ya kuwa ni mwongozo kwa watu, kwa lengo la kushuka Qurani, kuletewa sisi Qurani iwe ni mwongozo kwa nani? Kwa watu, maana maisha yetu yote yashawekwa ndani ya kitabu hicho. Tayari hapo tatizo kukifuata tu ndo shida. Wabainati, na ubainifu, yani kama uwazi, minal huda, kutokana na uongofu, wal furqani, na upambanuzi wa haki na batili, kwamba ndani ya Qur'an unajua jambo hili uongofu na hili silo. Tayari hapo kwamba ni hayo mambo. Furqani ni upambanuzi wa haki na batili, tunafahamiana. Kwa Mungu akasema, faman shahida minkum ash-shahra, yule atakayeshuhudia miongoni mwenu nyinyi mwezi, tayari hapo, fali yasumhu, basi na ufunge huo. Hapo maswali ya kwa mwezi ukishaandama tayari, aidha kwa mwezi 29 mwezi mwandamo, au pengine imetimia 30 na ufunge tayari hapo Sasa hapa pana ikhtilafu kubwa ya tafsiri. Wako waliofahamu faman shahida minkum ash-shahra, atakayeshuhudia miongoni mwenu mwezi. Wako waliotafsiri atakayekuwepo miongoni mwenu muda mwezi ambapo utaonekana. Kuna tafsiri tofauti kwa mujibu wa ufahamu wa fasiri wa Qur'ani na wanazuoni. Kwa faliyasumhu, tayari hapo na ufunge huo. Waman kana maridhan, na yule ambaye atakuwa ni mgonjwa, inawezekana mwezi sawa ishauona tayari hapo na kila kitu kipo tayari, lakini pengine hawezi, na ugonjwa huu tutazungumzia mbele, ule ambao mtu utampa shida kufunga kwake, utamdhuru tayari, si ugonjwa wowote tu. Shahru Ramadhan, waman kana marila, na yule ambaye atakuwa ni mgonjwa, au ala safarin, au yuko safarini, fa'iddatun, basi hesabu yake min ayamin ukhra, siku nyingine. Maana yake nini hesabu yake? Maana yake atakuja kulipa baada ya kuondoka ile dharura. Tushafahamiana?
Baada ya kumalizika Ramadhani huko ndo hesabu yake, maana yake atakuja kulipa, ndo maana yake hapo. Yuridu Allahu, anataka Mwenyezi Mungu, bikum, kwenu nyinyi, al-yusra, wepesi. Maana kama ingekuwa Mungu hata kiwepesi angesema unaumwa, huumwi, uko safarini, unapata dhiki, ufunge ufunge tu, na ingekuwa si ndo sheria gani? Lakini kwa vile Uislamu dini yetu ni dini yenye kwenda na umbile la mwanadamu, kuzingatia dharura zile za msingi. Ndo kwa hilo Mungu anasema yuridu Allahu bikumul yusra, Mungu amefanyia hivyo wale ambao hawawezi, wagonjwa au wana dharura, hesabu yako siku nyingine, maana waje watakuja kulipa au watakuja kufanya vile vitu ambavyo vinastahili kama tutavyoeleza huko mbele siku nyingine. Kwa yuridu na siku nyingine, kwa sababu baada ya kumalizika Ramadhani na pengine baada ya ile dharura labda kuondoka ya ugonjwa, inawezekana ikamaliza na ugonjwa upo tayari hapo. Na huu ugonjwa tutakuja kuzungumzia kwa sababu kwa kila ugonjwa kuna magonjwa ambayo yanatarajiwa kupoa kwa haraka na kuna yale ambayo hayatarajii kupoa. Hukumu zao tutakuja kuziona, wagonjwa hawa ni tofauti. Kwa yuridu Allahu bikumul yusra, anataka Mwenyezi Mungu kwenu nyinyi wepesi, ndio maana kutoa ruhusa ya kula mchana Ramadhani kwa watu maalum, ikiwemo yule mgonjwa hasa au msafiri tayari hapo. Wala yuridu bikumul usra, wala hataki kwenu nyinyi uzito, tayari kuteni uzito. Walitukmilu iddata, na mkamilishe hesabu tayari. Hapa sasa inazungumziwa masuala ya kukamilisha mfungo wa Ramadhani kule tena tayari, kama inategemea hesabu ya 29 itamalizia au 30, inategemea huko. Walitukabiru Allah, na ili mumkabiri mumtukuze Mwenyezi Mungu. Hapa inazungumzia sasa ile takbira ya Idi katika kipindi kile ambacho tunafungua huko. Ala ma hadakum, juu yale aliyokuongozeni, wala'allakum tashkuruna, na ili mpate nyinyi kumshukuru kwa saka kufanyeni makubwa, ikiwemo kutolewa ofa maalumu kwa wale wasioweza kufunga wakala, haidhuru kwamba kuna njia mbadala walizotakiwa wafanye. Kwa ni sehemu ya shukurani kubwa, maana angeweka unaweza huwezi, basi ingekuwa mtihani. Tushafahamiana hapo eh? Baada ya kuangalia kwa ujumla kama ni mwongozo wa maswali yetu hayafunga, tuangalie taarifu siyam, kwa sababu unapolianza jambo lolote uweze kujua utambulisho wa funga. Funga kwani hasa ni nini? Na itakuwa tuna maana ya lugha ta kilugha na maana ya kisheria. Tayari hapo eh? Asiyamu lugha tafunga kilugha. Tukisema kilugha inakuwa lile neno maana yake. Kama kwenye kamusi ya Kiarabu labda lina nini? Kwa mfano ukisema neno fulani, kwa mfano zaka, kilugha ile neno zaka ni nini? Lakini maana hasa huwa inokusudiwa kitaalamu ile ya kisheria, maana ile ndo maana inojitosheleza. Kwa ufunga al-imsaku maana yake ni kujizuia an shay'in muayyan, kutokana na kitu maalum kwa hukifanyi, ndo funga kilugha. Tushafahamiana hapo eh? Wasiyamu fi shar'i, inafunga kisheria ambayo kila Muislamu anatakiwa ajue, ili mtu asije kasema kwamba nimefunga kumbe hakufunga kwa sababu nini? Kafeli maana kujua hata hiyo maana ya funga ni nini. Kwa al-imsaku ni kujizuia anil akli wa shurbi, kutokana na maswali ya kula na kunywa, kwamba aliyefunga hataki kula na kunywa tayari hapo kikawaida tu. Ima ikitokezea hali ambayo tunasema ile ambayo yule ambaye mfano kala kwa kusahau, hayo ni maswali mengine ambayo tutakuja kuyaona huko mbele. Lakini kwa kula kusudi na kunywa itakuwa funga hiyo haipo. Kwa al-imsaku ni kujizuia anil akli wa shurbi, kutokana na kula na kunywa, waljimai, na kufanya tendo la ndoa, wasairil mufattirati, na vyote vyenye kufunguza. Yani sairi manake baqi almufattirati, vitu vyote vyenye kufunguza, biniyati taabudi lillahi, kwa nia kumwabudu Mungu. Maana pia unaweza ukakaa na njaa usile, lakini huna nia hata ya kufunga, unafanya tu kwa kuwa kipindi kimefika cha Ramadhani, itakuwa hiyo si ibada. Tushafahamiana, ibada yote bila nia hapana kazi. Bora iwepo nia, kile mtu kitu kashindwa kukifanya, bora hulipwa thawabu. Tushafahamiana hapo. Na ushahidi wa hilo, mfano Mtume sallallahu alayhi wasallam amesema mtu ambaye ataumwa au mtu ambaye kasafiri au kuumwa huandikiwa mema yake kama alivyokuwa anafanya, kama yule ni mtu wa wema. Tujalie kama kazi yake, mfano labda mtu wa darsa kasafiri, basi mema, ile ofa ya mema ipo kwa sababu ya nia, maanake ungelikuwepo pale darasa. Na kama huna nia, maana yake ndio msingi wa amali zote zimevuruka. Sasa innamal a'malu binniyati, kuna hadithi inasema hivyo, matendo yote usui kwa sababu ya nia pia. Kwa sairi almufattirati, maanake sairi maanake baki almufattirati, na vitu vyote vyenye kufunguza, yani vyenye kuharibu ile funga biniyati ta'budillahi, ufanye hayo yote kujizuia kutokana na kula na mengineyo na vyote vyenye kufunguza kwa sababu yako mambo, Biniyati tabudillahi, kwa nia kukusudia kumwabudu nani? Mwenyezi Mungu. Tena hii funga huwa inaanza min tului alfajiri, kuanzia inapochomoza alfajiri athani ya pili. Kwa saizi alfajiri ziko mbili, wengine wanasema kuna alfajiri ya kweli na ya uongo. Alfajiri ya kweli tunaikusudia sisi ya ile ya pili, ile ambayo funga inaanza wakati wa swala alfajiri yenyewe. Kuna alfajiri ya kabla ile inasoma adhana, ile sio. Funga swala inaanza min tului alfajiri thani ila ghurubi shamsi, mpaka kuzama kwa nini? Jua. Ina maana kipindi chote tangu alfajiri ile ya pili, ile ya kweli ile, mpaka kuzama kwa jua, hapa katikati pote nataka ujizuie kutokana na kula, kunywa na kufanya vyote vyenye kufungulia. Kwa baada hapo tuangalie manzilatuhu, nafasi ya funga. Manzilatuhu, cheo chake au nafasi yake funga, wa hukmuhu, na hukumu yake. Anasema saumu Ramadhana, funga ya Ramadhani, ruknun, ni nguzo, min arkani lislami, katika nguzo za nini? Uislamu. Ina maana mtu kama hataki kufunga wala ana dharura yoyote, kakimbia tu hapa visiwani akaenda zake kujificha kule ambako hatoshughulikiwa ni mtu, pengine mikoani huko, basi aelewe Uislamu wake ishauvunja. Tafahamiana, na kama ishauvunja, kama ni nyumba itakuwa hiyo si nyumba. Kwa hiyo kama ni Uislamu itakuwa kishavuruga mwenyewe. Kwa wafarila tuna ni faradhi hii funga Ramadhani nafasi yake ni faradhi. Faralaha Allahu, amefaradhisha Mwenyezi Mungu ala ibadihi, kwa nani? Juu ya waja wake. Qala ta'ala, so Mwenyezi Mtukufu ile ayatu iliyosema ambayo ni mashuhuri tu, ya ayyuhalladhina amanu kutiba alaykumus siyamu kama kutiba alal ladhina min qablikum la'allakum tattakun. Hiyo ndo aya inaashiria kuwafunga ni faradhi lazima. Waqala sallallahu alaihi wasallam, buniya alislamu, umejengwa Uislamu ala khamsi, juu ya nguzo ngapi? Tano. Sasa hapa hakutaka kuzitaja, wadhakara minha, akataja huyo Mtume minha, miongoni mwa nguzo hizo, sauma Ramadhan, kufunga nini? Ramadhani. Tayari kuna kutoa zaka, kuna nini tayari hapa. Sasa wafuridha Ramadhanu, tunapewa faida zaidi, imefaradhishwa Ramadhani fi sanati thaniyati, mwaka wa pili min alhijra, tangu Mtume kuhama pale Maka kwenda Madina. Tushafahamiana. Wakad swama Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, na Mtume sallallahu alaihi alifunga 9 Ramadhanati. Ramadhani ngapi? 9. Kwa hoja swali, Mtume kafunga Ramadhani ngapi? Kafunga Ramadhani 9 fi tisa sinina, katika miaka 9. Tushafahamiana hapo eh? Sasa baada ya kuangalia hiyo ilikuwa kama ni nafasi ya funga. Kwa tumeona tu kwamba ni faradhi ambayo Mungu kaifaradhisha, pia ni nguzo katika nguzo za Uislamu. Alhikmatu min mashru'iyyati siyami, hikma kuwekwa sheria ya funga. Kwa nini tunafunga? Au kwa nini funga imewekwa sheria watu wafunge? Hivi Mungu anataka kuwaonea watu? La, hapana. Qad dhakara Allahu ta'ala, kwa hakika ametaja Mwenyezi Mungu mtukufu alhikmata, hikma, hikma na kwa hikma kwa maana lengo min mashru'iyyati siyami, la kuwekwa sheria ya funga, wa fardhihi, na ufaradhi wake, alaina, juu yetu, fi qaulihi, kalitaja katika kauli yake ile aya kwenye Qur'an, ya ayyuhalladhina amanu kutiba alaykumus siyamu kama kutiba alal ladhina min qablikum la'allakum tattakuna, ili mpate nini? Ucha Mungu. Hapo ndo lengo, ndo hikma. Kwa hiyo fasiyamu wasilatun, funga ni nyezo. Wasilatu maana yake nini? Nyezo au ni njia ukitafsiri. Kuna watu wanaitwa wasila au vipi? Litahqiqi taqwa, ya kuhakikisha ucha Mungu. Kwa Mungu kaiweka ni nyenzo ya kuhakikisha ucha Mungu wa mtu. Wataqwa, na ucha Mungu. Bahati nzuri tumewekewa maana ya ucha Mungu eh? Hiya fi'lu, hicho ni kitendo au ni kufanya, ma amara Allahu ta'ala bihi, yale mambo aliyoamrisha Mwenyezi Mungu. Watarku, na kuyaacha, maanaha anhu, yale yaliyo yakataza. Hiyo ndio ucha Mungu. Kwa hiyo mtu akisema mimi ni mcha Mungu, wa mtu ile ajipime, mimi kweli mcha Mungu, angalie, je, anajiepusha na aliyoamrisha je, anafanya aliyoamrisha Mungu? Na je, anajikataza na aliyoamrisha? Je, anajikataza au anaacha yale aliyoyakataza Mungu? Tafahamiana hapo eh? Waqad dhakara alulamau, na kwa hakika wametaja wanazuoni rahimahumullah, Mungu awarehemu, baadhi alhikami, hikami wingi wa neno hikma tu, baadhi ya hikma, malengo, min mashru'iyati siyam, ya kuwekwa sheria nini? Funga. Lengo kuu tumeliona, Allah shalitaja, la'allakum tattakuna, ay attaqwa, ni ucha Mungu. Lakini wanazuoni wametaja malengo mengine ya hikma ya funga, min mashru'iyati siyam, wa kulluha, na yote hayo, min khiswali taqwa, ni katika mambo yanayopelekea ucha Mungu. Haya mambo tutaka khiswali mambo. Fa min hikami sawmi, basi miongoni mwa hukumu za hikami, hekima za funga au malengo ya funga, Tutakuwa tuna sita hapa, tutaenda haraka haraka. Moja, tunaambiwa anna sauma, hakika ile funga, wasilatu ni nyezo, ila shukri ni'ami, ya kushukuru neema. Kwa sababu Mungu atupa neema nyingi hata za viungo za nini. Kwa ili kwetu ithibitike kwa ni shukurani ile kufunga, kwa sababu itakuwa tunafuata maamrisho yake, ni sehemu ya shukurani. Wasilatu ni nyezo au ni njia ila shukri ni'am, ya kuzishukuru neema za Mwenyezi Mungu. Tushafahamiana hapo eh? Hiyo ni moja katika hikma aliyoitaja wanazuoni. Ya pili, anna sawma, hakika funga, wasilatu ni nyezo, ila tarki almuharramati. Ukitafsiri nyezo au kama kisaidizi, ila tarki ya kuacha almuharramati, yaliyoharamishwa. Kuna mambo mengi yameharamishwa mtu akifunga, kwa sababu katika miko ya funga huwa kuna vitu hutaki kuvifanya. Tayari hapo eh? Napeleleza watu wengi wakiwa wamefunga, basi si wote, maana wengine hata wana habari hiyo. Wako watu wanajikataza sana na aliyoharamisha Mungu, ijapokuwa tena baada ya Ramadhani si inakuwaje wanarejea, lakini huwa ndo unaonesha ucha Mungu haukufikiwa. Kwa hiyo ya tatu, anna fi saumi, hakika katika funga, ataghalluba ala shahwa, kuna kuyashinda matamanio ya mtu. Taghallubu, kushinda, inatoka filu taghallaba, hiyo kuyashinda, maana unafanya ujasiri maalum wa kuyashinda, na kwa tena yale mambo ya matamanio yako ya kawaida, leo nikaibe ndizi ya watu, pengine leo nikadhulumu, leo nikafanye nini, yanakuja kwenye akili na kwa huna nguvu, maana inakuwa tena ile funga ndio inakufanya vile. Ataghallabu, kuna kuyashinda. Kwa hiyo ni hikma hiyo pia funga, ala shahwati, matamanio ya mtu. Lakini ya nne, anna sauma mujibu lirahmati, funga inawajibisha. Kuwajibisha hapa ni kama kupelekea rehma, kwa sababu ndani ya katika ile kufunga kwetu kuna tunapata rehma za Mwenyezi Mungu tayari hapo eh? Wal atfi, na upole. Atfi maana yake nini? Upole ala almasakini, jua nani? Maskini walionacho huwa mara nyingi, japo siku zote hawatoi, lakini Ramadhani hujaribu kuwapa wale wasionacho, japo si wote, lakini wapo ambao wafanye hicho kitu. Kwa hiyo anna swaima, hakika funga. Tunakwenda hikma ya tano eh? Anna swaima, hakika funga, yudaribu nafsahu, huizoesha mtu nafsi yake. Daraba, mudaribu kocha kwa Kiarabu, kwa daraba kutoa yale mafuzo. Kwa hiyo huizoesha au huipa mafuzo nafsi yake mtu mwenyewe, ala muraqabati llahi, juu ya kumchunga Mungu. Yani Mungu unakuwa unamhifadhi kweli kweli, unajitahidi kuepuka yale aliyoyakataza. Taala, Mwenyezi Mungu mtukufu. Fayatruku, kwa hiyo mtu huwa anaacha. Ndo hii ukisikia murakabati llahi, kumchunga Mungu, maana yake hivi, fayatruku, mtu huwa anayaacha ma tahwa nafsuhu, yanayotamaniwa na nafsi yake. Tayari ma tahwa, inayoyatamani nafsuhu, nafsi yake, maa qudratihi alaihi, pamoja na kuweza kwake juu ya mambo hayo. Anaweza kuyafanya lakini hafanyi. Anaweza kwenda kuibandizia watu kwenye mgomba lakini hafanyi. Tayari hapo taqarruban ila Allah, anafanya hayo yote kwa kujikurubisha kwa Mungu. Taqarruban ila Allah, kujikurubisha kwa nani? Kwa Mungu. Hikma ya sita ambayo amezungumza wanazuoni katika hikma ya funga, baada ile kuu iliyotajwa kwenye aya mupate ucha Mungu, nyingine pia hizi wa fi siyami, na katika funga ambayo itakuwa hikma ya mwisho ya sita, tazhidun fi dunya, kuna kuipa mgongo dunia. Tazhidu fi dunya, kuipa mgongo nini? Dunia. Na kwa tena huishughuliki sana wa shahawati, na matamanio ya dunia. Dunia ina mengi tayari hapo eh. Wa targhibu, na ina kushajihisha. Targhibu inakuwa kushajihisha eh? Fima inda Allahi, yale yaliyo kwa Mungu au yale ya Mungu. Usome Qur'ani, ulete adhkari, ufanye nini, unapata ushajihisho fulani. Tunafahamia hapo eh? Ile kuipa mgongo dunia inakuwa tena mengi ya maovu, maana tu ndo huyafanyi. Tunafahamia hapo. Na mwisho tumalizie kwa darsa yetu ya leo, fawaidu siyami liljismi, faida za funga liljismi, kwenye kiwiliwili. Kwa sababu ukipeleleza hayo tuliyotoka nayo ni ukipenda yaite hikma, ukipenda pia ziite faida za funga, kwa sababu kumfanya mtu kumzoesha nafsi yake kumchunga Allah ikawa hafuati anayotamani nafsi, hizi ni faida za funga. Kama hizi huku kiroho zaidi tulizotoka, hizi huku sasa kijismi, kimwili pia unaweza kuziita zile kule pia zinaingia kwenye faida. Tushafahamiana. Kwa hiyo lisomi fawaidu kathira, tujue lolote aliloleta Mungu huwa lina maana yake, si kwamba kaleta kukandamiza watu. Lisomi fawaidu kathira, inafunga faida nyingi tu ala linsani, kwa mwanadamu. Wama yali, na zifuatazo, min fawaidi, ni baadhi tu ya faida zake. Ya kwanza tutakuwa tuna sita.
Yusaidu, faida za funga kimwili, liljismi. Hapa tunazusha za kwenye mwili tu, kuna zile za kiroho zile kule tulizozungumza, inafanya binadamu awe mpole kwa maskini wenzake, ajiepushe na aliyoharamishwa. Tushafahamiana hapo, zile kiroho zaidi. Lakini tunazungumza faida za funga kwa upande wa liljismi, kwa upande wa mwili. Anasema kwamba yusaidu ala izalati sumumi, funga husaidia juu ya kuondosha sumu. Izalati maana yake nini? Kuondosha. Sumumi, sumu, sumu ikiwa moja, summani sumum minal jismi, kwenye mwili. Kikawaida binadamu sumu nyingi zinazalishwa na kula, pengine kula sana, kila siku anakula, lakini huwa kuna kipindi kirefu pale huli, kwa zile sumu nyingi ambazo zimo kwenye mwili huwa zinatoweka. Tushafahamiana hapo. Na kama unalijaribu hilo hata baada ya Ramadhani ukienda ukapima tofauti na nadhani kikawaida tu hivi kwa unakula. Kwa ya pili, yusaidu ala harki duhuni, funga husaidia juu ya kuunguza mafuta. Harki kuunguza, filu haraka wala hum adhabu alharik, si ndio? Harki duhuni, mafuta yale ya kwenye mwili. Maana kuna kwa Kiarabu kuna duhun au dahnu na zaitu. Zaitu mafuta ya kawaida, duhun mafuta ambayo kwenye mwili, ambayo mara nyingi hayo ndo yanaweza kusababisha maswali ya pressure na vitu vingine. Usaidu ala harki duhuni, kwa sana kwa muda mrefu inakuwa unakaa na njaa. Na maanake ikiwa hufungi itakuwa yale mafuta yanaongezeka kwa mantiki hiyo, si ndio? Kwa ya tatu, yukallilu, funga hupunguza. Yukallilu hufanya nini? Hupunguza min mustawayati sukari, viwango vya sukari. Mustawa kiwango, fidami kwenye damu. Na sukari ikizidi sana ndio maana yupo ya masuala ya pressure nini, au ndo sukari yenyewe kwa hupungua. Maana itakuwa ya asili. Mungu alivyoviumba vitu viwe size, vikizidi tatizo, vikipungua tatizo. Tunafahamia hapo. Maana hiyo sukari na faida yake iwe ya size, ikizidi tatizo na ikipungua tatizo. Kwa ina maana Mungu alivyoumba mambo yawe fil wasati, kati na kati. Tushafahamiana hapo. Na hata katika hadithi moja alisema khairul umuri awsatuha, ubora wa mambo yale yanakuwa kati na kati. Tayari hapo. Kwa hiyo hata kama ibada, mfano ibada za sunna, labda mtu ambaye anaswali qiyamul layl, uzuri kufanya kati na kati kuliko kuchapa rakaa mpaka kafika siku ya pili keshachoka, anaachana na ile ibada. Bora iwe chache lakini yenye kudumu. Tayari hapo. Kwa hata qiyamul layl imefika Ramadhani, kama uwezo wako akuswali kikada pengine tayari qiyamul layl, pengine si lazima ujilazimishe rakaa 8 zote. Tushafahamiana hapo. Pengine labda umeamka usiku kwa tahajjud ukalazimisha rakaa 8, swali kwa mujibu wa uwezo wako ili na siku ya pili upate nguvu, kuliko ukajichosha siku ya pili ukaachana nazo. Na sahaba mmoja alikatazwa hiyo. Mtume siku moja aliwakataza maswahaba, yani maswahaba wangu anasema mseja fulani, hakumtaja jina. Anasimama usiku akeshakaacha. Tafahamiana hapo. Kwa uzuri wa ibada, fanya ibada ambayo ikupe hamu kufanya muda mwingine. Tayari hapo. Ya nne, yualiju, funga huwa inatibu. Alaja yualiju mudhari we. Inatibu irtifaa, kupanda laghati dami. Laghati dami jamani ni pressure. Umefahamia hapo? Mgando wa damu. Maana yake laghati dami pressure. Tufahamia inatibu ile kupanda, pressure ya kupanda. Kwa hiyo kwa mantiki hiyo tushafahamiana hapo. Kwa sababu vitu vingi ambavyo sasa vinachangiwa ni vyakula, hasa vyakula tunavyokula hivi. Masipia hayo, madude gani tayari hapo. Na ya tano, yusaidu, husaidia ala bur'i, kupoa maradhi insani, maradhi ya nani? Binadamu. Kuna watu pengine zekana wametibiwa sana hospitalini tayari hawajapoa, lakini kwa sababu ya funga tu pengine wakapoa. Kuna kisa huhadithiwa mashuhuri, kuna mtu mmoja alikuwa na matatizo sana, lakini alipofunga hata alipokwenda kule matatizo yakawa yametoweka. Tushafahamia hapo. Tena kila mtu Mungu pengine humpoza kwa namna yake, pengine haitokuwa sawa. Tushafahamia hapo. Kwa hiyo ya sita ya mwisho ambayo ni katika faida za funga kwa upande wa jismi, kiwiliwili, yusaidu, husaidia ala fuqudani, juu kukosa. Fuqudani masdari ya faqada, au kupoteza. Unaweza kutafsiri ala fuqudani alwazni zaidi, juu kupoteza uzito uliozidi. Wazni uzito. Kuna watu kama atapimwa ana kilo nyingi kweli zaidi ya vile inavyotakiwa kitaalamu, lakini ukifunga ule uzito huwa unafanya nini? Huwa unapungua. Tutafahamiana kwa sana maradhi mara nyingine, sawa hapo. Kwa hiyo usaidu husaidia ala fuqudani, juu kupotea alwazni, uzito zaidi uliozidi, maana wa size tu na vile kama nilivyosema, mambo yamewekwa kiwango cha size. Tutafahamiana hapo. Kwa hiyo inshallah baada ya hapo tulipofika, inshallah kwa leo hii tutaweka hapo, na inshallah tutakuja kuendelea kwenye darsa ijayo ambayo tutakuwa tunathubutu dukhuli shahri Ramadhan.
Kuthibiti kuingia kwa mwezi wa Ramadhani. Vipi Ramadhani inahesabika kitaalamu imeingia? Na itakuwa kuna njia kama mbili, aidha kuonekana mwezi mwandamo mwenyewe 29, ima kukamilisha Shaabani siku 30 kama tutakavyo kuja kuona. Kwa hiyo mpaka hapo tutaweka subhanakallahumma wa bihamdika nastaghfiruka wa natubu ilaik. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.